Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao.
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwenye Shamba Shape Up. Tumetembea Kenya nzima na tukakutana na wakulima wengi.
Tumeona ni vizuri tuvuke mpaka kidogo, tukutane na wakulima wengine na tubadilishane mawazo ya ukulima.
Kwa hivyo, karibu kwenye nchi ya maji mengi.
Tuko Uganda! Karibu kwa Shamba Shape Up. Leo tuko hapa Jikovero, wilaya ya Sironko, Uganda.
Ambapo tunakutana na wakulima wakongwe ambao wanahitaji Shape Up.
Tuende tukutane nao. Bwana Nabii Panyako, tunafurahi sana kuwa hapa Kikobero.
Yes, sir. Kikobero village.
Bwana Panyako, hebu nikuulize, nimezunguka kwa kweli, lakini sijasikia jina kama Panyako. Sasa Panyako inamaanisha nini?
Siku ile walizaa mimi, baba na mama, vita fulani kwa huko Ulaya.
Kwa hivyo babako alienda vita,
Alienda vita
alafu akaenda huko pahali panaitwa Panyako.
Panyako, akafurahi na jina hiyo.
Nakafurahi.
Bwana Panyako, kwa shamba lako umekuza nini?
Halo.
Una mimea kama gani hapa?
Hizi ina mmea kama miogo, maragwe,
Maragwe.
Maragwe.
alafu nyingine kama ni mboga yetu hapa nyumbani na hali kadhalika.
Lorna, habari yako?
Mzuri.
Ehe. Sasa hebu niambie, na wewe unafanya shughuli gani kwa shamba?
Tunasaidiana.
Mnasaidia na nyinyi wawili. Ehe. Na nimeona pia mko na ng'ombe.
Nina ng'ombe naye.
Na ng'ombe ni mzuri, ng'ombe yuko namna gani?
Mzuri, iko na mimba.
Ako na mimba. Ehe.
Sasa Panyako, hebu nielezee hiyo mimea yako kama maharagwe, mahindi, iko hali gani?
Hali sio nzuri, manake tumeshapanda na inatokea hitilafu ya ugonjwa. Ndio mimi nafurahi sana nyinyi kukuja mnifunze mimi pia.
Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa.
Asante. Asante sana.
Na sasa pia sisi tumekuja na wataalam na watawasaidia na mboga zenyu na ng'ombe na ile shida nyingine mko nayo kwa shamba.
Asante.
Na mimi nataka kuchukua jina la utani kama Panyako. Wafikiri jina gani ambalo naweza chukua likanifaa zaidi?
Tony Shambako.
Tugawanye kazi. Sawa. Unataka kuanzia wapi?
Okay, sasa naenda kwa kushughulikia maharagwe na mbegu.
Sasa na mimi nataka kushughulikia mimea yao, tuone ni kwa nini imedhoofika, alafu pia nishughulikie ng'ombe wake Panyako. Kazi ni mingi sana Naomi.
Haya, Tony Shambako, tuonane.
Haya, tugende.
Haya, tuende.
Panyako anajivunia sana na ng'ombe wake, lakini na uhakika kuna baadhi ya vitu vya kuboresha. Mtaalamu amekuja kutoka Iram kutuambia jinsi ya kuboresha ng'ombe wake na boma. Ben, ni vizuri sana kuona hapa. Bwana John, kama unamuona hapa, amejitahidi sana.
Najitahidi sana mimi.
Lakini vile wewe sasa nimeona umezunguka zunguka ukatizama huku ndani ukaangalia zizi la ng'ombe, najua kuna mambo ambayo umejionea.
When you look at the shed itself, for example, can even allow rain to come in, and then you can flood the whole thing.
Ukitazama zizi lenyewe, linaweza kuruhusu hata mvua kuingia ndani, na hii inaweza kufanya sakafu nzima ikaloa maji.
I can see it has some scratches on it, meaning that he may somehow get a piercing.
Nikitazama ng'ombe mwenyewe naona ni kama ana vidonda hivi, ni kama amejikwaruza kwaruza kwa hizi misumari.
The floor can really predispose the animal to foot problems, like even foot rot, because that corner, the ground is protruding, stone like marshy.
Sakafu yenyewe pia ukiitazama inaweza ni ya kutisha kidogo, inaweza ikamsababishia ng'ombe kuoza kwa kwato, ugonjwa wa miguu na midomo.
So if they continue trying to traumatize the floor of the foot, you can have the animal having serious challenges.
Ukiangalia sakafu yenyewe ina matope na samadi kwa wingi. Ng'ombe huyu ana changamoto chungu mzima.
Yes, like the feeding, that is another area we would look at perhaps now disease control.
Upande wa lishe naona ni kama iko sawa tu. Mkulima sasa anafaa kuzuia magonjwa.
Ni magonjwa gani ambayo huu ng'ombe anaweza ambukizwa ama anaweza akapata?
Ugonjwa hatari sana inayosababisha hasara kubwa katika eneo hili ni East Coast Fever.
The most economically devastating disease here in this country is East Coast fever.
ECF nayo ni nini?
Inasambazwa na kupe, brown ear tick, yani kupe mwekundu wa masikio.
Propagated by a tick. It's usually called the brown ear tick, and it usually prefers, you can get it around the ear or the head of the animal.
Kupe huyu anapenda sana masikio ya ng'ombe na pia sehemu za kichwa ya ng'ombe.
That's where they prefer to bite most.
Hapo ndio wanapenda sana kujificha.
Na unaathiri ng'ombe kivipi?
The mortality rates are high.
Inaua sana, inasababisha vifo vingi kwa ng'ombe, na hiyo ndio hasara kubwa sana kwa wakulima.
They kill animals the worst. Reduce production of the animal up to 70%.
Inapunguza uzalishaji kwa hata 70% kutoka kwa mnyama.
Even a retarded growth can even become in in-calf cows, it can actually cause abortion.
Pia inasababisha kudumaa kwa mnyama. Mnyama anaweza akawa kipofu kabisa. Kwa ng'ombe anayetarajia ndama, inaweza ikasaidia kuavya kwa ndama huyo.
That's how
Ina madhara mengi sana kwa mnyama.
Dalili za ugonjwa huu ni gani?
Dalili zake ni kuvimba kwa tezi, hasa zile ambazo ziko karibu na masikio, sehemu za mabega, shingoni mwa ng'ombe.
swelling around the lymph node area, usually ear, the shoulder, lymph node, and then around the ear. The temperature goes high, the animal becomes down, and then in advanced stage, the animal can go down.
Joto linapanda, ikizidi sana mnyama anakosa raha, ikizidi sana mnyama anakosa hata nguvu za kutembea.
Kwa hivyo kuna chanjo.
Kuna chanjo.
There is a vaccine.
Basi tuelezee kuhusu chanjo hii.
It offers a lifelong immunity once you vaccinate.
Inatoa kinga ya maisha, yani ng'ombe unamchanja mara moja na basi atakuwa amekingwa maisha yake yote.
So you vaccinate once in a lifetime, twice in a lifetime.
Kwa hivyo sasa vile umetuambia kuwa na chanjo, basi tuanze kazi hiyo. Sasa kundi la Shamba Shape Up tutaanza kurekebisha zizi. Sawa sawa.
Asante sana.
Kutokana na maelezo yote kutoka kwa Bwana Ben, inabidi tubomoe boma la zamani na kuanza kujenga jipya. Hata wapigaji picha wetu wanajitolea kunisaidia mimi na Bwana Karis. Naomi, sasa wewe elekea wapi?
Leo tunapanda maharagwe ya kupaa.
Ile climbing.
Ile climbing beans, hiyo.
Ah, sawa sawa. Kazi ni mingi. Haya basi tuonane baadaye.
Tuonane haya.
Haya.
Panyako anapanda aina mbalimbali ya mazao lakini hapati faida. Mtaalam kutoka Sereka yuko hapa kuangalia na kutupatia ushauri. Isaac, tumefurahi sana umekuja na umeangalia kwenye shamba ya Panyako. Umeona shida ni nini ama maoni yako ni ipi?
He has almost everything in his garden.
Ai, ameweka kila kitu katika shamba lake.
He has cassava, beans, maize, vegetables in the same small garden.
Ana muhogo, ana mahindi, ana mboga. Haya yote katika hili shamba lake ndogo.
So, but he can improve on what he has.
Anatakiwa aligawe shamba lake, aseme hii ni ya muhogo, hii ni ya mahindi, hii ni ya maharagwe, na kuwe na mpangilio shambani.
Separate this is maize, beans, and that way you improve on to fight disease and pest population is by denying the pest or the disease food at a given time.
Na pia apambane na wadudu, magonjwa kwa kubadilisha badilisha aina ya mimea anayopanda.
Whereby maize, you can put beans.
Kwa mfano, maharagwe inarekebisha udongo kwa kuleta nitrojeni kwenye udongo.
Because, for example, beans is a nitrogen so it will add some nitrogen to the soil. We have one of the beans this one here, called 12C.
Tuko na aina ya maharagwe hapa, na hii ni namba 12C ambayo ni aina ya maharagwe ya kutambaa.
It's a climbing bean variety. It's a high yielder.
Hii maharagwe ina mazao mengi,
It tastes nice. So if you saw any bean variety with a C, then that one is a climber.
ni tamu. Ukiona maharagwe yoyote yenye iko na alama ya C, ujue hii ni maharagwe ya kutambaa.
I would recommend a climbing bean variety.
Mimi ningependekeza maharagwe ya kutambaa kwa shamba lako, kwa sababu inazalisha mara 4 ya maharagwe ya kawaida, na pia shamba lako ni kidogo.
Reasons. It yields about 4 times the bush types. It's yield. If this one had 5 pods, then this one will have 20.
Maharagwe ya kawaida ikibeba mbegu 4, hii itabeba kama 20 hivi.
Are you okay now?
Natumai unanielewa.
You understand it?
Unanielewa eh? Faida nyingine ni kuwa hii ina soko sana, iwe imekauka ama bado iko mbichi shambani.
Another advantage of this variety, highly marketable, both in the dry form fresh form. When you soak it, it swells uniformly.
Unapoipika haivunjiki vunjiki, inaiva haraka na ni tamu, ina kasukari kidogo ndani yake.
When you boil it, it doesn't split. It's excellent. It's a sugar type, highly marketable.
Ina soko hii, ina soko hii.
So if you planted this, then you know, first of all, you have
Ukiipanda basi una utulivu kwa sababu una usalama wa chakula nyumbani.
Sasa hebu Isaac tueleze manufaa ya hizi climbing beans.
Kwa hivyo faida zake ni ina mazao mengi, ina soko na pia inasaidia udongo.
what makes different is the yield, and its attributes on canning. It would be best if you
Utaiwekea kijiti, usimamizi kama kupalilia ni rahisi, na pia nafasi utaipatia ya kutosha.
because of easy management. For example, the weed operation is the weeding, staking, and spraying if you have
Nafasi kutoka mstari mmoja hadi mstari mwingine ni kama sentimita 50.
If you don't have a tape measure, you can mechanically get it. That's the
Alafu kutoka kwa mmea mmoja hadi mmea mwingine ni kama sentimita 20.
Then from one plant to another is 20,
Weka mbegu moja kwa kila shimo.
and you put one bean.
Panda wakati unajua mvua iko karibu kunyesha.
Plant when you are sure the rain is upstart.
Hii maharagwe ya kutambaa unaweza kuiweka vijiti siku tu ile ya kwanza ambayo umeipanda.
With climbing, you can even start staking So you start putting in your stakes, and each stake is about
Kila kijiti ni kama mita 2 hivi.
900.
Usiiweke kijiti ikawa refu sana kwa sababu maharagwe itatumia nguvu nyingi sana ikijaribu kupanda ama kupandisha chakula,
If it's very high, the bean, instead of bearing fruits, spend all the energy Climbing, climbing.
na Ni kama kupanda mlima tu, itakuwa inatumia nguvu nyingi, na wakati chakula inafika kule mwisho, basi itakuwa imepoteza nguvu.
By the time it reaches uphill, imagine that was a hill. It has lost all the energy. It can't bear fruits now.
Na hii itafanya mazao yasiwe mazuri.
It's too tired. So about 2 meters.
Kwa hivyo urefu unayostahili ni kama mita 2, kwa sababu baada ya mita 2 inaanza kutoa matawi, inaanza kutambaa, inaanza kusambaa kila kona.
That height and you have them. Yeah. If you planted like 1 kilo here, you can even get
Ukipanda kilo 1 tu, unaweza pata kama kilo 40 hivi, hata na zaidi.
Sasa wakati wa kuvuna itakuwaje? Anavuna kivipi?
it almost matures at
Itakomaa karibu wakati mmoja tu, kama siku kama 120 hivi itakuwa imekomaa.
about 100 days. Yeah. And when harvesting, the whole stem, Harvest, dry in the sun, fresh, bit by bit, fresh, you split the pods.
Unapovuna, ng'oa mmea mzima, uitoe yote kutoka kwa mchanga, alafu ikaushe shambani, na unaweza ukaikausha, unaweza ichapachapa, alafu yale matawi yakibaki shambani unaweza ukatumia pia kusaidia shamba kwa rutuba.
The trash after maybe even bring back the nutrients in the soil. You know, whatever you carry away, that means you are carrying food for the next plant home.
Ukiyabeba matawi hayo itakuwa ni kama unabeba chakula
Burn.
ukiyabeba matawi hayo itakuwa ni kama unabeba chakula ya mimea za siku zijazo nyumbani.
You are burning food now for the crop. But if you make it behind and cow eating, then you are adding value again to the soil for the next crop.
Bwana mwalimu, hii maragwe nitaipandaje?
Wakati wa kupanda maharagwe ya kutambaa, andaa eneo na ulainishe udongo. Weka alama ya mistari ya sentimita 50 kwa umbali.
Kama huna cha kupimia, tumia vidole vyako tu, alafu ufanye futi 1.5.
In case you don't have a tape measure, just use your fingers. Then make 1.5 feet.
Like this.
Ukifanya hivi, hii ni kama futi 1 tu, alafu uongeze nusu.
Just like this, that's 1 foot. Then add a half. Then
Hii ni kama sentimita 50.
this is about 50 centimeters.
Ni rahisi, sio kazi ngumu.
Very fast. It is easy.
Chimba tu hivi hivi. Hii ni kama laini moja tayari nimemaliza.
You put the line down.
Fanya mashimo sentimita 20 kwa umbali na panda haragwe moja kwa kila shimo. Panda maharagwe mvua inapoanza kunyesha ili yakue vyema.
Vizuri mama, jikaze tu, vizuri kabisa.
It is good. Good, good, mama. And you know, if it is wet, it moves very fast.
Tony, nini inaendelea hapa? Kwani unauza ng'ombe? Nasikia sauti ya ng'ombe hapa nashindwa nini inaendelea?
Hapana, na unajua chanjo moja ya ECF inaweza chanja ng'ombe 40. Kwa hivyo sasa John amekusanya ng'ombe zote kutoka kijijini, ameongea na wanavijiji na wamekuja hapa, ameleta ng'ombe zao hapa.
Kweli nakwambia ni kama shape up ya
Ni kama shape up ya ng'ombe na kijiji mzima hapa.
nzima. Aha.
Kazi ni mingi hapa leo. Maafisa mifugo wamekuja na chanjo ya ECF. Wana mafunzo mengi juu na jinsi ya kutoa chanjo vyema. Na kwanza wanakagua afya na uzito wa mnyama. Kisha chanjo hupewa kwa mifugo. Kisha wanawekwa pete ya sikio yenye namba ya kipekee. Chanjo inaweza kupewa kwa mifugo waliozidi umri wa miezi 1 pekee, wenye afya na ambao hawana mimba. Wakati mifugo ya majirani wakipata chanjo, ujenzi wa boma unaendelea. Na sasa zizi linaanza kujengwa upya na linaendelea vizuri sana. Sasa waendeleaje?
Mimi naendelea vizuri kabisa. Tumetoka kujifunza kuhusu maharagwe, maharagwe ya kupaa. Panyako amefurahi sana, anataka sana kupanda. Mambo mengi mengi bado ya kufanya baada ya mapumziko. Karibu tena kwenye Shamba Shape Up, tuko hapa Chikovero.
Hapa hapa wilaya ya Sironko, Uganda, na kazi ni nyingi sana, basi twende kazi.
Shamba la Panyako limechanganyika mazao mengi na miti mingi. Sijui kama anafanya yote kwa njia sahihi na kama anapanda mbegu sahihi. Mtaalam kutoka Naro amejiunga na sisi. Frank, nimeona umezunguka kwenye shamba ya Panyako na ukaangalia mimea yake. Sasa maoni yako ni yapi?
Ina changamoto nyingi kweli. Kwanza kabisa, hili ni shamba ndogo sana.
Has told me it's just 1.5 acres.
Ameniambia ni kama eka moja unusu hivi.
And on this small piece of land, he's having so many crops, annual crops, perennial crops, deep-rooted crops, shallow-rooted crops.
Na katika hili shamba ndogo ana kila aina ya mmea. Ana mimea za mwaka na zile za muda mrefu. Ni mchanganyiko maalum kweli, mimea ya kila aina, na hii sio mzuri sana.
It's quite a mixture of several of them. And secondly, the management is just very poor.
Alafu pia usimamizi sio mzuri, haifurahishi hata kidogo.
It's appalling actually. I've also observed that the farmer is interested in trees despite having a small piece of land.
Nimeona pia mkulima ana tamaa ya kuwa na miti shambani hata ingawa shamba ni ndogo. Hivyo ni vizuri tunahimiza wakulima wengi kuwa na kilimo misitu, yani agroforestry.
Agroforestry is the way to go these days. But he has to be careful on which type of trees to include on his farm.
Hata hivyo, anafaa kuwa makini sana na mwangalifu ni miti aina gani ambayo anahusisha shambani, asiwe na miti ambayo inaathiri udongo.
Need to go for trees which actually don't drain the soil a lot. For Grevillea is fast growing and then you can get timber from it.
Gravelia inakuwa haraka na unaweza kupata kuni kutoka kwayo haraka sana.
Yeah, so that encourage. His piece of land is on a slope.
Shamba lake liko katika eneo lenye mteremko, na kama uko kwenye mteremko inatakiwa ujaribu mbinu za kuhifadhi maji.
If land is on a slope area, I would expect him to have a way of conserving water. And even you realize that the quality of planting material is not good, the source of seed might not be the right one.
Ukiangalia hali ya mazao yake sio mzuri, labda pia hata mbegu hatumii ile mzuri.
Na sasa mkulima akitaka kununua mbegu anafaa kuangalia nini?
Cha muhimu ni kujua mbegu imetoka wapi, na pia unafaa kujua ni wakati gani unanunua hiyo mbegu.
The major thing to consider is the source of seed. And then secondly, after identifying the source, when do you buy the seed?
Mengi ya makampuni ya kutengeneza mbegu ni halali.
Most of the seed companies are authentic. The only challenge is some of those seed companies might not be present in our area here of Sironko.
Hata hivyo, sio makampuni yote yamewakilishwa hapa katika eneo letu.
Yeah. But they have agents.
Hata hivyo, wana mawakala katika eneo hili.
When the season is beginning and you want to buy your seed, sometimes you are likely to buy fake seed or seed which stayed,
Lakini pia kuna walaghai ambao wanaweza wakawauzia mbegu bandia. Ama sivyo, ama ni mbegu ambayo imekaa sana na ikapoteza ubora wake na haiwezi kumea vizuri.
which was not bought last season, and most of the time it has lost its viability.
Kama umeshatambua mbegu mzuri kutoka kwa wakala wa
It cannot germinate properly. Yeah. Supposing you've identified genuine seed from a seed agent, go and buy early.
kama umetambua mbegu nzuri na wakala wazuri, basi jaribu ununue mbegu na ununue mbegu kwa mapema.
As the season begins, you are not struggling to look for seed, but instead you are going to plant it.
Isiwe kuwa msimu umeanza na sasa wewe ndio unatafuta mbegu.
So normally when you buy this seed, you have to look at the package.
Na pia unaponunua mbegu, hakikisha kuwa ni mbegu ambayo taarifa ambazo unahitaji kujua bado yako, ilitengenezwa lini, inaharibika lini, ya kampuni bado iko, ilitengenezwa lini, jina ya mbegu yenyewe bado inaonekana,
It helps you to verify whether it's a genuine seed. Realize that some of the details, especially the shelf life of the seed is not there, the seed lot number is not there, even the name of the seed company and the detailed products are not there, then probably it's fake seed. But we have crops like bananas where I get the planting material.
mambo kama hayo. Na kwa mimea kama ndizi, ni bora kununua mbegu ya kupanda ama vya kupanda kutoka kwa taasisi za utafiti.
You rather go and get the planting material from research institutes.
Asante sana Frank. Panyako, umesikia. Shamba yako sio mzuri, lakini ukipanga vizuri shamba lako, ununue mbegu zile zinazostahiliwa, itakuwa mzuri, si ndio Panyako? Inaonekana boma hili la ng'ombe litakuwa zuri. Karis anaharakisha harakisha kuhakikisha linamalizika kwa muda unaofaa.
Kwa kweli tunamwelimisha Panyako. Sasa Naomi, umetoka wapi na yeye?
Tumetoka pale shambani, tumemfunza Panyako jinsi ya usimamizi mzuri wa shamba lake, maana anapanda kila kitu pale pamoja na ameambiwa si vizuri. Pia tumejifunza kuhusu mbegu nzuri.
Sawa sawa. Na sisi sasa tunaelekea kumfundisha kuhusu rutuba ya udongo wake ili aweze kupata mapato mazuri, mavuno yake yawe mazuri.
Ni kweli kweli.
Tuhakikisha kwamba iko shaped up kabisa.
Ni kweli.
Kazi ni nyingi Naomi.
Tuonane.
Tuendelee. Rutuba ya udongo ni ufunguo wa kuhakikisha tunapata mavuno mengi na faida nzuri. Panyako hana uhakika kuhusu mbolea kali au fertilizer. Na ni nani bora wa kutusaidia zaidi ila rafiki yetu kutoka Mea? Bwana Panyako, hebu tuelezee, ushawahi kutumia mbolea kwa shamba lako?
Tangu kwanza walimpa mimi mawaidha iliyo sio nzuri, naambia usilete, usitie hata kidogo fertilizer ya kizungu na utumie hii samadi ya ng'ombe, na hiyo ndio mimi ilikuwa natumia kidogo.
Kwa hivyo ulikuwa na mtaalamu mwingine hapo awali akakwambia kwamba hii mbolea ya kizungu si nzuri hata kidogo.
Nilipata wataalamu ile ya kienyeji.
Bwana mtaalamu, umesikia mambo haya. Sasa wewe tuelezee.
Ile wanasema ile mbolea kutoka kwa ng'ombe ni sawa, lakini mara kwa mara haiwezi tosheleza. Sasa inahitaji wewe uongezee, ununue mbolea nyingine ile ya kizungu, ukuje uweke kwa shamba yako.
Sasa kwa ujumla, Bwana Ngunyi, mkulima anaweza gundua namna gani kwamba mimea yake haipati mbolea ya kutosha ama udongo una rutuba ya kutosha kwa kuangalia mmea na akajua kwamba mimea yake haipati mbolea ya kutosha?
Kama kwa mahindi, ukiangalia mmea kama huu, unajaribu kukazana na maisha, Ili uweze kuishi, sababu haupati lishe bora. Na kitu ya kwanza nimeangalia kwa shamba nikaona inakosa madini aina ya phosphorus. Na madini aina ya phosphorus kwa mmea huisaidia sana mmea kutengeneza mizizi. Na unaona kama huu mmea mizizi yake ni kidogo sana. Mizizi kama hii haiwezi chukua chakula kwa udongo, haiwezi stahimili hata kiangazi. Na ukitembea kwa shamba unaona matawi yameanza kubadilika rangi, eh? Inakaa kizambarau zambarau kando kando. Hiyo ni mmea ambao hauna hiyo madini ya phosphorus, ama ukiangalia inang'ang'ana kwenda juu. Bado ni mchanga lakini unataka kuanza kuzaa. Sasa mmea kama huu huwezi weka mahindi ambayo itakuridhisha wewe kama mkulima. Na ukiangalia pia kwa shamba unaona mmea haikai kijani kibichi kabisa, ha? Inakaa kama inataka kuwa mayai hivi. Pia ukiangalia mmea kama huo unaona basi huu mmea hauna nitrogen ya kutosha, na kile unahitaji kufanya kama mkulima ni kuitafutia nitrogen na kuiweka pamoja haraka haraka kwa shamba kabla iharibu mazao ya mmea.
Twende kwa kahawa, naona umeshika mbegu za kahawa hapo.
Nimeona kahawa pia bado haina nitrogen ya kutosha, haina madini ingine aina ya potassium. Potassium itasaidia kuweka haya matunda ya kahawa iwe mingi. Alafu pia madini mengine kama magnesium na sulfur, nimeona mmea ya kahawa inaanza kuweka tawi, alafu linaanza kufa likirudi nyuma, kwa kimombo wanaita dieback. Sasa madini kama hayo yakikosekana kwa mmea, mmea inaanza kufa ikirudi chini. Sasa hiyo pia inachangia kwa ukosefu wa madini kwa shamba.
Kwa hivyo sasa mtazingatia vile umeambiwa na mtaalamu huyu sasa. Sawa sawa.
Wakati wa kuweka mbolea kwenye vichaka vya kahawa, tengeneza mtaro usio na kina kuzunguka mmea umbali sawa na upana wa majani yake. Nyunyiza kikombe cha mbolea na funika na udongo. Hii ifanyike wakati wa mvua au maji mengi.
Ng'ombe wameshachanjwa, zizi mpya linaendelea vyema. Sasa tunahitaji kujua kuhusu afya kwa jumla na kuhudumia mifugo. Mtaalamu wetu kutoka Coopers amekagua mifugo, hivyo ngoja tujue nini alichogundua. Bwana Sami, nashukuru sana kuona hapa siku ya leo. Naona kwamba umeona pale tunaanza kutengeneza zizi jipya la ng'ombe.
Ni bora kuwa na zizi kwa sababu ni muhimu mnyama kuwa katika kivuli kuliko kuachwa kurandaranda msituni.
Right to build a cattle shed because it is safer an animal to be under a shed than being settled in the bush.
Sasa Bwana Panyako hapa yuko na ng'ombe na huyu ng'ombe wake ni mjamzito, hivi karibuni atajifungua. Bwana Panyako anaweza akamlisha ng'ombe wake huu mjamzito namna gani?
When you feed an animal well, you give it life.
Ukimlisha mnyama unampa uhai, unampa afya. Kwanza kabisa, kama anatarajia ndama, unampa pia ndama unayemtarajia ambaye yuko tumboni afya nzuri.
The fact that that animal is pregnant and it's due to calve now, you even give good health the calf which is going to be born, and you can expect very good milk yield and sustainable milk yield when she has finally given birth.
Utatarajia kupata maziwa kwa kiwango kizuri na itadumisha utoaji wa maziwa kwa muda mrefu baada ya kujifungua.
Sasa labda nianze na Bwana Panyako nikuulize, unalisha ng'ombe wako nini?
Lakini kuna majani ile waliniambia nilishe hiyo ng'ombe.
Naita rukolo.
Ndio mnaita elephant grass, ni nyasi, ni aina ya nyasi inaitwa rukolo.
Nyasi.
Grass alone is good, but it will be better if the animal was eating various varieties of grass.
Nyasi peke yake ni mzuri. Hata hivyo, ingekuwa bora zaidi kama utamlisha aina mbalimbali ya nyasi. Manyasi ya kawaida ambayo tunaona, manyasi ya kupanda kama lishe, mabaki ya mahindi shambani, mabaki ya mikunde, maharagwe hivi shambani, na pia vichangamshi, mineral supplements.
Normal grass, the common one we see, elephant grass, maize stalk. Then there is also what we call nutrients. But most importantly, mineral feeds and feed supplements.
Kuna lishe inayojulikana kama Kupakula Gold.
There is a feed called Kupakula Gold.
Kupakula ni mzuri sana kwa ng'ombe anayetoa maziwa.
Kupakula is very important for a lactating animal. And that's an animal which is producing milk. Remember, when an animal is producing milk, it is taxing its system.
Kumbuka kwamba ng'ombe anapotoa maziwa huwa anatoa madini haya kutoka mwilini mwake.
It's taxing its body. It is taxing its reserves in the body.
Inatoa madini haya kutoka mwilini mwake.
Right now you look at it, it is very healthy.
Ukiangalia sasa, ng'ombe mwenyewe ana afya ni mzuri, na umlishe nyasi peke yake na maji, lakini akitoa maziwa kwa miezi miwili tu itakonda na kudhoofika, utaona mifupa tu.
But if you only fed it on the grass alone and the water, and it produces milk for only 2 months, you will find it is so bony and skinny. Do you know why? Yet right now it is fat.
Unajua ni kwa nini?
It's because all the reserves that were in the body.
Itakuwa inatoa madini mwilini mwake, na kama hairegeshwi basi ng'ombe atakonda tu.
So it is very important to give the animal supplements, mineral supplements, and supplements to the feed.
Kwa hivyo ni vizuri kumpa mnyama lishe vichangamshi, yani mineral supplements, kupa kula.
With partial reference to Kupakula.
Na umetuletea nini leo?
This mineral block is what the animal should have
Hili jiwe ni jiwe muhimu sana.
na lazima uwe nao kila wakati shambani.
Naona pia una bidhaa zingine hapa, hebu tuzione.
I've brought for him Maclik Super.
Nimemletea Maclik Super.
Ina madini gani mle ndani?
Maclik Super contains a variety of minerals.
Maclik Super ina madini aina nyingi.
The most important one are calcium and phosphorus.
Ya muhimu ni calcium na phosphorus.
It is needed by that animal in its pregnancy from the 7th month to the 9th month.
Inahitajika sana na mnyama katika mwezi wa 7 wa ujauzito na mwezi wa 9.
Now, this animal is eating from the ground.
Huyu mnyama anapata lishe yake kutoka kwenye manyasi, na wanyama wengine pia wamepitia hapo ambao labda wana magonjwa na inaweza ikamdhuru ng'ombe huyu.
The grass, other animals have passed there, possible they contaminated in one way or another the grass. So every animal is expected to have worms.
Kwa hivyo kila mnyama anatarajiwa kupata minyoo, na hii ni dawa ya minyoo inaitwa Nilzan.
This one is a dewormer, Nilzan Plus. So a dewormer is very important to the health of animals.
Dawa ya minyoo ni muhimu kwa kila mnyama.
This is soothing oil. Animals have injuries.
Hii nayo ni mafuta ya kutuliza. Kila mnyama huwa anapata majeraha, kama vile nimeona mnyama wako ana majeraha.
Like I saw that in your animal, it had previously been injured.
Hii ni mafuta ya kutuliza vidonda.
Now, those injuries, if unattended to, may cause a very terrible disease from diseases like tetanus, bacterial infection, and possibly that endanger the animal's health.
Majeraha haya yasiposhughulikiwa, basi yanaweza kaleta magonjwa kama pepo punda, yani tetanus, na pia yanaweza akakuwa mbaya zaidi.
So soothing oil is very important. It's good. Why?
Hivi vidonda tukivipuuza vinaweza kuwa ghali sana kutibu.
We use it healing that particular place which has been traumatized by whichever object in the course of the It is so costly, very expensive to treat an animal which has been.
Inakugharimu pesa nyingi sana kutibu mnyama ambaye tayari ameshaambukizwa na amedhoofika. Inaweza chukua hata wiki nzima ukijaribu kumtibu huyu mnyama, kwa sababu itakugharimu pesa za daktari, pesa za dawa, na haya yote yatakuwa ni kazi kubwa sana kwako.
It may even take a whole week for it to come up. And you have to pay the vet, you have to pay the veterinarians, and this administration is very costly.
Kwa hivyo ni vizuri kuchukua hatua haraka, umpatie ng'ombe mineral supplements ambazo zitampatia mwili iwe na nguvu na afya.
So it's better someone uses the mineral supplements, not to wait for the animal to go down because the vet come and.
Thank you very much. Mimi mwenyewe nafurahika sana
Naona unatabasamu kabisa.
kupita hata kiasi.
Unaona sasa ni kama dama. Ni kama dama ule mdogo ule utapata.
Nafurahi sana wallahi tena.
Hivi.
Shauri ya kufurahi sana.
Kufurahi. Sisi tunafurahi tukiona umetabasamu namna hiyo, hata sisi tunafurahi. Sawa sawa.
Asante.
Bwana Panyako, kama unavyoona zizi la ng'ombe wako limekamilika. Lakini ng'ombe hawezi ingia saa hii, lazima kukauke kwanza. Kwa hivyo umeonaje kazi ya Shamba Shape Up? Kazi ni mzuri?
Kupita kiasi. Maridadi tena sana, marudufu.
Ah, okay.
Lorna?
Nimefurahi sana sana sana. Nitasaidia yeye, naye atanisaidia.
Yamu yete. Sawa sawa. Tunashukuru sana. Sawa sawa.
Nimefurahi sana
Mimi
Pia sisi
mama.
nafurahi.
tumefurahi sana. Hapa Uganda tumefurahi sana.
Bila shaka Panyako na tabasamu kila wakati na tumefanya kazi nzuri hapa.
Ni kweli kabisa. Na hayo yote ni kwa sababu ya Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp.